Mama kaniharibia kabisa.
Unaingiliwa? Eh? Unaingiliwa? Nimekuharibia nini? Nimesikia moja mpaka yote uliozungumza. Haya, huyo mwanamke wako hapa yuko wapi? Yuko wapi?
Mama, please naomba ukae basi mama. Yaani nakuomba ukae kwenye kiti chako.
Nikae nini? Wewe mimi akusema mama kaniharibia.
Sawa mama.
Mama sijui kafanyaje.
Mama,
Nikae kwa utamu gani unaoniambia?
Mama, nisamehe basi mama.
Ina maana unaniona. Nikusamee nini? Nikusamee nini?
Kaa basi kwenye kiti.
Nikusamee kwa kitendo chako kila siku unachofanya. Naomba tulia, nyamaza kimya nikwambie. Kimya. Unachokitenda sio kizuri. Wewe kwenye nyumba hii ndio mkubwa. Wale wadogo zako unawafundisha nini? Inaenda rudi mwanamke, inaenda rudi mwanamke, inaenda. Wadogo zako nakuuliza unawafundisha nini? Eh?
It's okay mama.
Stop.
Mama, nimekuelewa mama.
Sitoku, sitaki.
Mama, nimekusikiliza.
Niache niongee nimalize dukuduku langu. Wewe kama unajua unanisikiliza mimi. Kwa nini kitendo kama hichi unafanya? Huyu mwanamke wangapi unamleta? Angalia vidole vitano. Huyu leo unaleta mwanamke wa tano. Wewe ukiuliza nini? Wale wadogo zako kule unafanyaje? Wakileta 10 na yule mwingine akileta 15 itakuwa nyumba dangulo. Eh? We yule umpendi, unamvurugia mambo yake na ushamvurugia, nimesikia nalalamika, umemwachisha chuo. Sasa utamuoa? Utamuoa? Nakuuliza utamuoa? Sio nagonga meza baba, meza hiyo ilikuwa alichoka.
Mama, kaa basi tuzungumze mama.
Nikae kitu gani?
Kaa mama, tuzungumze.
Aya, mimi nakaa chini, ongea tusikie.
Mama, mimi kwanza samani na kuheshimu sana mama yangu. Wewe ni mama yangu. Na sijaja hapo kwa ajili ya kutengeneza migogoro au kuleta shida ya aina yoyote. Nimekuja kwa amani kabisa mama yangu. Naomba unisikilize mama. Kama mimi nimekukosea mwanao, nisamee mama. Mimi ni mwanao, nitabaki kuwa mwanao tu. Ni kweli mama, uko sahihi kabisa unachokizungumza kwamba mimi na tabia mbaya, nina kitu ambacho hakikupendezeshi kwenye macho yako wewe. Ni kweli mama, naomba uniwie radhi, unisamee. Niwie radhi mama, nisamee pale ambapo nimekukosea mama, nisamee mama yangu. Wewe ni mama yangu mzazi, lakini mama pia ulitakiwa utumie busara tu pale ambapo mimi nimejikwaa, mimi ambapo nimekosea, hukutakiwa kuzungumza mbele ya mgeni ambaye yupo hapa.
Yule pale, sikiliza nikwambie, mtoto wa mwanamke mwenzangu kama mimi nilivyokuzaa wewe, ana mama yake yule, ana baba yake. Kwa hivyo wewe nikusamee kila siku, nikusamee. Unaharibu watoto watu na kusamee nini? Nimesema maksudi na mwenzie jeuri. Ukitaka njoo, utaki nyamaza. Kwani unakaa huko mimi unafikiria kunaharibikiwa nini? Siharibikiwi kitu. Lakini kitendo chako kibaya, unafundisha ndugu zako tabia mbaya. Na yule msichana yule umuoe.
Da.
Eh? Mtu mimi nimekaa huko nafanya kazi zangu mpaka analia na kulilia wewe. Wewe umekaa tu unamwangalia macho butu. Ukitoka hapo barabarani yule kaondoka, unaenda kuchukua mwingine. Tafadhali. Huo sio ungwana.
Sawa mama yangu,
Na mimi nimekwambia vile yule asikie akae akijua.
mama, nimekuelewa mama yangu, sawa. Nimekusikia vizuri sana. Kikubwa tu ambacho mimi nakwambia, nisamee. Mimi ni mkosefu, nisamee mama.
Kwani mimi naugomvi na wewe? Lakini ukijikwaa tu mimi nakuangusha. Ngwe mimi chini. Maana yake ukae ukijua wewe unajikwaa kila siku unajikwaa. Leo nimekuangusha, inauma.
Mama, nitabadilika, nisamee. Nitabadilika. Haya, mama, wadogo zangu wako wapi?
Wako huko.
Wako huko wapi sasa?
Walivyoona wao wanaingia tu hapa na mtu mwingine, na wao wametoka wameenda nje huko. Maana yake wanaona kero.
Chidi.
Pita mwanangu, pita. Ingia. Chidi yuko wapi? Pita.
Vipi? Mbona maraba?
Shikamoo.
Vipi? Mbona sauti ndogo?
Shikamoo.
Kuliko maraba.
Shikamoo, shikamoo.
Choka hapa.
Chidi kakimbilia wapi?
Yupo hapo nje mama.
Chidi! We Chidi we! Umekuwa bubu leo mwanangu, huwezi kuitika. Unakuja tu kama nyoka. Wewe huwezi ukaitika.
Unakuja na viatu tena? Hebu rudi na viatu vyako huko.
He, leo umekuwa bubu leo baba. Si unajidai ngedembo leo wewe ni uongei.
Haya mama. Wewe ingia.
Ehe.
Ehe, wewe unaendeleaje?
Safi.
Uko poa?
Niko poa blaza.
Maisha yanasemaje?
Safi.
Shule?
Safi.
Chidi, mbona umebadilika sasa hivi?
Naam.
Unavaa kofia hizi za kihuni hizi. Unazitoa wapi? Vipi mdogo wangu?
Sasa kaka, kofia na wanawake ni kitu kibaya. Kofia na wanawake ni kitu kibaya, kipi kibaya?
Kofia na wanawake kitu gani kibaya, si ndio?
Ndio.
Swali gani unaniuliza?
Maana yake ni hivi, nimekuuliza kwamba hivi kati yangu mimi naovaa kofia na wewe unaoingiza wanawake ndani kila tu hapo leo, ni yupi mbaya?
Hayo maneno umeyapata wapi?
Sio nimepata wapi? Mimi sinakwambia tu brother ukweli na kuchana.
Hayo maneno umeyapata wapi? Mimi ni bro wako. Hayo maneno umeyapata wapi?
Sio maneno, nimeona kwa vitendo kwa macho yangu haya mawili yote.
Sasa sikiliza. Naongea mimi kaka kama kaka yako, unisikilize. Tusikilizane kabisa, usianze na wewe kunipanda kichwani.
Hebu mwambie kwanza, hebu mwambie kwanza.
Kwa hiyo tunashindana.
Sio tunashindana.
Mimi na nyinyi tunashindana.
Sisi tunaona kabisa unaingiza kabisa wasichana kabisa.
Tunakuelekeza, Unaingiza kila yaani huna aibu kabisa.
Yaani unabadilisha kama plate number ya gari vile.
Yaani unaingiza ndani watoto.
Kwa hiyo nyinyi humo ndani mnakaa na mama, mnaanza mnasikiliza maneno ya mama anavyoniambia mimi.
Yaani lazima
Kwa hiyo watoto wadogo nakuuliza.
Na nyinyi
Lazima Umezidi sana, umezidi sana.
Wewe.
Mnasikiliza mama anavyosema.
Umezidi sana.
Nakuuliza hao watoto wadogo, hao watoto wadogo. Wewe kama umechoka nenda.
Sasa wewe kaka, sikia sasa.
Nenda. Nenda. Sio watoto wadogo wewe tabia
Wewe sasa
Mambo yangu mimi.
yako nimekwambia mambo nini?
Mama, mama.
Toka nje nenda.
Wewe na watoto wako msinipangie mimi mambo yangu.
Eh, ndio.
Unatakiwa ubadilike.
Nenda, nenda.
Mambo yangu mimi.
Nenda, nenda.
Ah, huko mimi.
Nyosha kabisa. Nenda huko. Toka nje.
Unatakiwa
Wewe nini?
Msinipangie mambo
Wewe unafundisha watoto wangu tabia mbaya tu.
Kabisa. Kaka gani sasa?
Toka hapa.
Unafundisha nini wewe?
Wewe kaa.